Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya ngoma inogire, ngoma inogire, bamutu bakongo banazidi kuingia katika kambi ya Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam ili kuweza kuongeza nguvu katika kikosi cha MWINYI ZAHERA. Naam, Mkongo huyu kama unavyojua, bamutu bakongo bataitawala Yanga na bamutu basimba wanasema batalokota wenyewe kunyavu, na hivyo kabisa kuifanya Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam kuwa miongoni mwa klabu ambazo ni kongwe na kubwa na zenye mafanikio, kama alivyoimba marehemu Pepe Kalle kwamba Yanga Afrika, Yanga Afrika, Yanga ya kimataifa, Yanga Umoja wa Mataifa. Hivyo usishangae kuona Yanga inasajili wachezaji wengi wa kimataifa, kwani ni desturi yao, na Yanga haijaumbwa kuwa domestic, yani Yanga ni international zaidi, Yanga ni ya kimataifa, kama ambavyo wapenzi wao Yanga wanasema wenzao wote ni wa matopeni, hasa Simba Sports Club ya Dar es Salaam wa kimataifa ni wao, kwani timu ya kwanza kupanda ndege Tanzania ilikuwa ni Yanga, na hivyo kabisa kuifanya kuwa miongoni mwa vilabu ambavyo vinajua nje kunataka nini. Kwa maelezo hayo ni kwamba Papa mtu mzima, mtu ya Kongo huyu MWINYI ZAHERA, kocha wa timu ya Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, mwenye skills za kutosha, mwenye ujuzi na juhudi zote za kuifanya timu iwe katika mafanikio makubwa, na ambaye pia ndiye kocha msaidizi katika kikosi cha timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na MWINYI ZAHERA ambaye mpaka sasa yuko na timu hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujiandaa na mashindano ya AFCON ambayo yanachezeka kuanzia mwezi Juni mwaka huu 2019 katika nchi ya Misri. Ni kwamba kocha MWINYI ZAHERA amekaa kitako, yani amekaa na mchezaji wa klabu ya AS Vita, wengi tunamfahamu huyu, sio mwingine ni Jean Marc Makusu. Makusu MWINYI ZAHERA walikuwa na kikao na Mark Makusu kwa ajili ya kuzungumza mustakabali wa mchezaji huo kuingia katika timu ya Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Naam, akizidi kuongelea hilo, MWINYI ZAHERA alikuwa na kwani alisema kwamba Da Young Africans Sports Club imemtuma pia kuangalia wachezaji gani inaweza kuwaongeza katika kikosi hicho. Na akiongelea hilo MWINYI ZAHERA huku akiongozana na mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga ambaye hakutaka jina lake liwekwe hadharani, na maneno yake ni kwamba wako nchini Misri ambako kuna kambi ya timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, timu ya taifa, na kwa kuanzia walikaa na Jean Marc Makusu kwa ajili ya kuangalia jinsi gani mchezaji huyo anaweza akamwaga mwino katika mitaa ya Jangwani na hivyo kuitumikia timu ya Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam msimu huu wa 2019 2020. Na cha kumshawishi walimwambia kabisa kwamba Yanga kwa sasa inashiriki katika michuano ya kimataifa, hivyo na yeye ni muda mwafaka kwake kuonesha kiwango chake katika CAF Champions League. Na wakizidi kuongelea hilo, kamati hiyo ya usajili ya timu ya Yanga ambayo mpaka sasa inasubiri fungu kutoka katika ile project inayoitwa Kubwa Kuliko ili iweze kumsajili Jean Marc Makusu, kwamba Yanga kwa sasa imejipanga na Yanga kwa sasa ina look forward, yani inaangalia forward, na MWINYI ZAHERA ndiye aliyepewa lungu, aliyekabidhiwa mikoba ya kuhakikisha anasajili wachezaji. Na akiongelea hilo, Dismas Ten, msemaji wa Yanga ambaye pia aliambatana na benchi hilo kuelekea huko mitaa ya nchi ya Misri kuangalia kufanya mazungumzo na mchezaji huyo, anasema wao sio kama Simba ambapo mwekezaji ndiye anayesajili, kwamba anafanya sio professional. Wao wanamwamini MWINYI ZAHERA kwamba ni kocha bora na wamemwachia majukumu yote ya kusajili wachezaji wote ambao Yanga inawahitaji. Wao Yanga kazi yao ni kutafuta pesa, na amewaomba wapenzi na washabiki wa timu hiyo pia na wasanii mbalimbali kuhakikisha wanakusanya fungu la kutosha kuichangia timu yao ili iweze kusajili wachezaji wakubwa na kwa kuanzia chini.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.